Yoshua 24:13 mpaka 17. Tuende mbele za Bwana tusome 1 2 twende. Tusome tena mstari wa 18 twende. Tumpigie Bwana makofi na sifa. Ukiwa umesimama hivyo hivyo, somo letu linaitwa njia ya mafanikio. Na njia ya kwanza tunaojifunza ni kumtumikia. Hawa watu walifanya maamuzi kwa ili umtumikie Bwana. Kwanza ulifanya maamuzi ya kumpokea. Leo unahitaji kufanya maamuzi ya kumtumikia. Anga na nchi, maadui wa Mungu wasikie kwamba mtakatifu wewe umefanya maamuzi. Sitaitumikia dunia, sitaitumikia fedha, sitatumikia tumbo langu, sitatumikia tamaa zangu, sitatumikia heshima yangu, lakini nitamtumikia Bwana aliyenipa uhai na pumzi. Yeye aliyeniokoa na mabaya yote. Hivi nilivyo ninaishi sio kwa kazi yangu, ni yeye amefanya. Mimi ni ushuhuda. Kama sio Bwana kuniokoa, kaburi langu lingekuwa limepotea. Huyu unayemuona ni kama wana wa Israeli waliposhuhudia huyu Bwana aliyetuokoa na mkono wa Farao, huyu Bwana aliyetupitisha kwenye bahari ya Shamu, huyu Bwana aliyetuokoa na vita kuu ya mataifa matatu, huyu Bwana aliyetuokoa na balaa za kila aina, ametuleta hapa tufanye maamuzi. Yoshua akasema, chagueni, ila mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Akawapa nafasi, chagueni hivi leo, nyie mtamtumikia nani? Kwa sababu ni vingi vipo vinataka uvitumikie, lakini ili uvinyime haki lazima ufanye maamuzi. Anayefanya maamuzi huwa amekata kamba kwamba huku hapana, ninaenda huku.
Sitafanya hiki, nitafanya hiki. Bwana anataka mchana wa leo uchague kwamba ni Bwana utamtumikia au utatumikia matakwa ya dunia. Ila mchana wa leo namuona mtu mwenye dhamiri njema, mtu aliye tayari kusema niko hapa ili nikutumikie. Ikiwa nia hiyo iko moyoni mwako, nataka ithibitike kwa kutamka, ili maadui wa Mungu wasikie kwamba huyu kuanzia leo ni mtumishi wa Bwana. Hebu mpigie makofi kwa sababu unanielewa mahali hapa. Sema, ewe Roho Mtakatifu, umenileta hata hapa, si kwamba nitumikie tumbo langu, si kwamba nitumikie matakwa yangu, si kwamba nitumikie mambo yangu, si kwamba nitumikie miungu ya baba yangu, si kwamba nitumikie ulimwengu, si kwamba nitumikie fedha. Umenileta mpaka hapa kwa kusudi la mimi kutumikia. Nami niko hapa leo kutoa nadhiri yangu kwamba Bwana wangu nitakutumikia, hata kama nitachekwa, hata kama ikiwa gharama, hata kama nikiwa peke yangu, sitakuwa na udhuru, sitaona aibu, sitaingiwa na hofu, sitachoka. Roho Mtakatifu, ikiwa kuishi ni Kristo, nimechagua kutumikia. Haya ndio maamuzi yangu ya dhati. Na wewe Roho wa neema utie muhuri kwamba mimi mtakatifu wako nimekubali kwa hiari ya ndani kubeba kusudi lako, kulipeleka kwa mataifa, na ulimwengu ujue kwamba nimetengwa kuwa mwakilishi wa mbingu. Hata sasa, Roho Mtakatifu, kwa maamuzi haya ninakusihi uwekeze nguvu zako, uwekeze karama zako, uwekeze vipawa vyako, uwekeze kibali chako. Baba, popote niendapo hawatakuona wewe, hawataniona mimi, hawatanisikia mimi, watakuona wewe, watakusikia wewe. Baba, nimebeba majibu ya mbingu duniani, waliokataliwa, walioachwa, walioteswa, waliokaliwa na madhabahu, waliokaliwa na waganga wa kienyeji. Baba, mchana wa leo nuru imewazukia, maana niko kuangaza kama mtumishi wako. Anza kukiri kuanzia sasa. Jiweke wakfu, ni mtumishi wa Mungu. Anza kusema kwa sauti, anza kusema, anza kusema katika jina la Yesu. Ninatamka mimi na vyote nilivyo navyo, na ofisi yangu, na fedha yangu, na watoto wangu, na biashara zangu, na nyumba yangu, na elimu yangu. Baba, tunajitoa kukutumikia. Ninajitoa kukutumikia kwa dhamiri safi, kwa moyo mweupe. Nimekubali, nimekubali. Mimi ni nyumba yako, ni shamba lako.
Yesu Kristo mwana wako hai.
Tunakuja kwako, tunajitoa kwako, tumekubali Bwana kuja mbele zako, tumekubali Baba kujitoa kwako, kukutumikia Mungu mwenye rehema, tumekubali kwako Bwana, tumekubali
Baba, tumekubali kuja mbele zako El Shaddai. Tumekubali kutumika mbele zako Baba. Tumekubali kutumika sisi wana wako Baba. Tumekubali kutumika kwenye shamba lako. Tumekubali El Shaddai, maana wewe
Nimekubali.
Baba, tumekubali Bwana,
umeitwa siku ya leo. Umetuita tukutumikie wewe. Umetuita Jehova. Umetuita kwa majina yetu ili tukutumikie wewe.
tunaisikia sauti yako, sauti yako Bwana ndiyo iliyotuita Baba.
Na sisi tuko tayari. Nasi tuko tayari kutumika mbele zako Baba.
Tumekubali Bwana, tunasikia Bwana, tunatii Baba.
Tunaitangazia mifumo.
Unaweza kumpigia tena makofi Roho Mtakatifu. Naomba uketi. Kumtumikia Ndicho kilichompeleka msalabani. Akwenda msalabani ili tuje kuweka joto kwenye viti. Alienda msalabani akimtaka mtu atakayemwakilisha duniani, mtu ambaye atafanya yote ya moyo wake. Ameshafanya kila kitu, hakuna kizuizi, ila ni zamu yako kusema sitatumikia dunia, sitatumikia mali, sitatumikia mifumo, nitakutumikia Bwana. Kumtumikia tu ndicho kitu kinachotuingiza kwenye ushirika. Ule ushirika ambao yeye ndani yetu na sisi ndani yake. Tunaungwa na Bwana na kuwa roho moja naye. Oh my God. Kuja kanisani hakukujengi katika ushirika, lakini kusudi la kumtumikia likiumbwa ndani yako, kuna kitu kinazaliwa kinaitwa ushirika. Haleluya. Ndicho alichokitaka, kwa sababu anajua bila yeye sisi hatuwezi. Nje ya ushirika hakuna nguvu ya kushinda. Nje ya ushirika hakuna nguvu ya kuweza. Nje ya ushirika utalizwa na mengi. Nje ya ushirika kuna mambo hayawezi kuachilia. Bwana anataka watu wake wamtumikie ili ushirika uthibitike, kwamba anayekugusa atakuwa amemgusa Bwana. Hautakuwa na vita. Kila anayeinuka juu yako atakuwa anapigana na Bwana, kwa sababu ukishakuwa na ushirika, maisha haya sio ya kwako tena, yanageuka kuwa maisha ya Bwana. Oh, mpigie Bwana makofi na sifa. Anataka tumtumikie ili ushirika ujengeke, tuweze kuyaweza yasiyowezekanika, tuweze kuyafanya yasiyofanyika, tuweze kuwa na nguvu mahali hatukupaswa kuwa na nguvu. Bwana anataka kujiona yeye kwenye maisha yako, sio wewe ujione wewe. Hata ukijitazama na unajishuhudia, haya sio maisha yangu, ni maisha ya Bwana. Kumtumikia. Mwambie jirani yako, nipo kumtumikia. Tutasoma maandiko. Fungua pamoja nami kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 26. Tusome.
Mtu akinitumikia na anifuate, nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Bwana asifiwe. Ukisoma haya maneno vizuri, hasemi pale yalipo magonjwa ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Hasemi palipo na vifungo mtumishi wangu atakuwa hapo. Lakini anasema pale mimi Mungu Alpha Omega, nisiye na mfano, mimi asili ya kila kitu, pale nilipo mimi na huyu anayenitumikia atakuwepo. Haleluya. Huyo mtumishi wangu atakuwepo nilipo. Kuna benki moja imekuja na kauli mbiu inasema tulipo tupo. Ulipo tupo. Lakini bado hawajaweza kufiti purpose. Ila Bwana asemi ulipo wewe yupo. Anasema alipo yeye, mahali pa juu, pale ambapo hakuna subiani, hakuna makata, hakuna uchawi, hakuna kinyamkera, hakuna jini, hakuna uganga unaoweza. Anasema pale nilipo ndipo na mtumishi wangu. Haleluya. Kwa amekuweka mahali pake, kwamba unatambulishwa kwa yeye, kwa sababu umewekwa kwake. Chochote kinachokuja sio amewekwa kwako, umewekwa kwake. Chochote kinachokuja kitamkuta mwenyeji, kitakutana mwenyeji, atakijibu mwenyeji. Ukiwa ni ugonjwa, utajua mahali pa kuishia, kwa sababu yupo. Haleluya. Pale alipo ndipo na mtumishi. Sio mtu tu wa kawaida, mtumishi wake. Bwana ana value ushirika. Anajua tu utaweza maadamu yupo kwenye maisha yako. Anajua una majibu kwa sababu yupo kwenye maisha yako. Anajua unaweza kumsaidia mwingine kwa sababu yupo. Huu ndio utajiri wa kwanza usioweza kuondolewa, pale ambapo alipo ndipo tulipo. Ndio utajiri wa kwanza, mahali tuna ushirika na Mungu. Hebu mpigie Bwana makofi kwa sababu sikiliza, walipokuwa na ushirika naye walifika mahali akili haitoshi. Wakaangalia mbele kuna bahari, wakiangalia nyuma Farao na jeshi lake wapanda farasi 600 wanakuja kwa kasi ya kutisha. Mbele hakuendeki, nyuma hakurudiki. Kama si Bwana leo Israeli na aseme. Pale ndipo Bwana anapohusika. Yeye ndio anajua afanye nini katika njia panda yako. Kuna mambo yamekuja watu wote hawaelewi, lakini mwenye ushirika tu ndiye atakayechomoka.
Mwenye ushirika tu atatoka na ushuhuda. Mwenye ushirika tu atakuwa na majibu. Mwenye ushirika tu atabaki na amani. Mwenye ushirika tu atainua nguvu na kicheko, kwa kuwa Bwana alipo. Ekesaba akasema tulieni, tulieni, kwa kuwa leo sio kesho, leo mtauona mkono wa wokovu wa Bwana, kwa kuwa yupo. Ah, my God, Jehovah. Mwambie jirani yako ushirika. Kilicho kuleta kwa Bwana ni umtumikie ili ushirika umbike. Nje ya ushirika hakuna maisha. Hata Paulo alipoishi, ukisoma Wafilipi 1:21, alipoishi akatuambia sababu yake ya kuishi aliisema. Akasema mimi sababu yangu ya kuishi ni kumtumikia Kristo. Ndio sababu yangu. Kama hakuna kumtumikia, nife, niondoke. My God. Kwa tunaishi, haleluya. Tunaishi tumtumikie. Hebu mwambie jirani yako kwa sauti, tunaishi tumtumikie. Sikiliza. Ushirika ndio unaokujenga kwenye akili yake. Ushirika ndio unaoweza kukujenga utembee katika akili ya Mungu. Unajua hii akili haiwezi vitu vingi. Kuna mahali haiwezi kabisa. Tunapokuwa na ushirika, kila alichonacho Bwana anakiachilia kwa ajili ya ushindi wetu. Sikiliza. Siku moja alikuja mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa amekata tamaa. Anasema damu iliyokuwa inatoka ndani yake ilianza kuwa kisado. Anajaza kisado, anamwaga. Jaza kisado, anamwaga. Akasema nikaenda kwa matabibu. Badala ya damu itoke kisado iwe glass, damu ikatoka kisado ikaingia ndoo ya lita 10. Anasema nyumba yote inanuka uvundo usioingilika. Akasema nilikuwa na mme sikujua alikokwenda, sikuwa na mtu wa kunisaidia. Akasema hali ikawa mbaya. Akaniambia nikaanza kutembea makanisani. Akasema sikupata jibu, sikupata jibu, nimewekewa mikono, nimekemewa mapepo, sikupata jibu. Akaniambia nimekuja kwako, we ni mtumishi wa mwisho. Huyo mama hakuwa na imani. Ili aishi alihitaji imani yangu. Alikuwa amekata tamaa. Sikiliza, mwambie jirani yako, akili ya Mungu. Akili ya Mungu inakupa kujua nini ufanye. Inakupa kujua namna ya kufanya. Inakupa kuelewa kwa nini ufanye. My God, Jehovah. Sikiliza.
Huyo mama nilipomwangalia, akili ya Mungu ikaja ndani yangu. Mwambie jirani yako, akili ya Mungu ikaja. Kuwa very sensitive na mawazo yako. Kuna wakati Mungu analeta majibu, inakuja kama wazo, inakuja kama kitu kimedumbukia. Kuwa makini na kile kinachosikika katika utu wako wa ndani. Roho wa Mungu akaniambia majibu yake hayapo kwenye kuombewa. Kinachozalisha damu kipo kwenye moyo wake. Haleluya. Na moyo hauombewi, moyo unageuzwa kwa neno. Oh my God. Yule mama alipokuja alikuwa na machozi. Yale machozi sio ya kutafuta. Mtu anaongea, machozi yamejaa mashavu, yamejaa kwenye nguo. Roho wa Mungu akaniambia sio tumbo, sio mirija, sio ovaries, sio mji wa mimba. Akanambia kinacholeta mateso, kumwaga damu, ni hali ya moyo wake. Kwa huyu mwanamke anahitaji moyo mpya ili msiba wake ukome. Anahitaji moyo mpya. My God. Nikafungua kinywa, nikaanza kushughulika na kila pando ambayo Bwana hajalipanda kwenye moyo wake. Nikaanza kusema niking'oa kila pando ovu kwenye moyo wake. Oh my God. Huyu mama alikuwa na uchungu kama wote kwa mambo ya maisha aliyopitia, haki zake alizonyang'anywa, lakini alidhalilishwa mno. Alipitia vitu vya aibu tangu usichana wake. Wakati anapitia vile, hakujua kwamba kile kinachoendelea ni kutu, ni kutu kwenye maisha yake. Sikiliza, kuna mambo ya maisha yakipata nafasi yakajijengea uwezo kwenye moyo wako, moyo ukawa mzito, moyo ukawa na maumivu, moyo ukawa na mateso, unasikia tu kulia, kulalamika, kuguna, kuchoka, kukata tamaa, kujiona wewe ni wa mwisho, hauwezi. Ujue kuna kitu kimeingia kibaya. Kutu ula chuma. Chuma inapopata maji huwa ina tabia ya kutoka kwenye chuma na kurudi kwenye udongo. Hautaelewa, lakini utakuta chuma imeliwa ndogo, kikaa mwezi imeliwa, kikaa tena imekatika. Ndivyo kuna mambo yakipata nafasi kwenye maisha yako huwa kama kutu kwenye chuma. Unajikuta usingizi umepotea. Sasa ile kutu au mabaya yanapokaa kwenye moyo wako, unaweza ukasema labda ni kawaida ya maisha, lakini sio kawaida. Utaanza kuona kilikuwa kwenye moyo, mwili unapokea, mwili unapokea. Unaanza kuona kuna athari kwenye mwili zinajitokeza. Ndicho kilichomkuta huyu mwanamke. So ile ugonjwa upone, unashughulika na chanzo, sio matawi. Unashughulika na mizizi, sio matawi. Aliponitajia nimeombewa na fulani, nimeombewa na fulani, nimeombewa na fulani. Sio kila mtu anayekuja kwako jawabu lake ni kumuombea. Kuna watu wanakuja kwako, ukisikiliza akili ya Roho Mtakatifu watatoka wamepona bila kuwekewa mkono. Naongea na watumishi wa Mungu. Kwa unahitaji akili ya Mungu ili kuleta majibu kwenye hali ngumu za maisha. Huyu mwanamke nikaanza kushughulika na moyo wake, neno kwa neno, neno kwa neno. Sikiliza, tukawa tumekaa, nikaona machozi yamekata, nikaona uso umeanza kuwa na bashasha. Uso ukaanza kuwa na furaha, nikaanza kuona meno yanatoka, akiniangalia kwa kicheko. My God, moyo wangu ukanambia, akili ya Mungu ikanambia amepona, amepona. Nikamwambia nenda kajicheki. Akatoka ofisini akaenda chooni. Alipoenda chooni, anasubiri sasa yale madonge yatoke. Anasubiri hayatoki, anasubiri hayatoki. Alikaa chooni nusu saa, akanambia nimepona, nimepona. Hiyo ni akili ya Mungu. Haleluya, haleluya. Sikiliza, Biblia inasema tutakuwa na akili sawa sawa na mfano wake yeye aliyeziumba akili. Tutakuwa na, hebu tusome Kolosai 3 mstari wa 10. 1, 2, tusome. Mkivaa utu mpya unaofanywa upya ili mpate ufahamu sawa sawa na yeye aliyeumba ufahamu. Haleluya. Unaitwa ushirika. Kile ambacho angekifanya ndicho anachokifanya, kwa sababu akili ile ile alionayo ndio anayoachilia kwenye maisha yako. Na kila uendapo, katika kila tatizo, katika kila kongwa, kuna akili nyingine ambayo anaiachilia. Kwa hiyo kila swala unayo akili juu yake, na hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Nasema nawaona watu wenye akili ya Mungu mahali hapa. Kila mtego utateguliwa. My God. Kila shimo litafukiwa. Kila mlima utapisha, na kila bonde litajazwa, kwa kuwa unayo akili ya Mungu. Kwa katika kila jambo unaweza kusema, kama angekuwa Bwana anafanyaje hapa? Bwana anasema hivi ndivyo nitakavyofanya. Kwa unatumia hicho ili kufanya, na utaona matokeo ambayo wafalme wameshindwa, wakuu wameshindwa, wenye fedha wameshindwa, lakini yuko mwana wa Mungu ambaye amekubali kumtumikia, anatembea na akili ya Mungu, na ndivyo hivyo ilivyo katika jina la Yesu. Lakini ushirika uzalisha ujasiri. Ushirika uzalisha ujasiri. Tusome maandiko. Joshua 1:5-7. 1, 2, tusome.
Unaposoma hayo maandiko, macho yako yataona ushirika. Bwana anamwambia, nitakuwa pamoja na wewe popote uendapo. Na anamwambia, kwa sababu mimi ndio muhimili wako, uwe jasiri. Haleluya. Uwe jasiri. Utumishi hauwezekani bila ujasiri. Anasema ukisoma Waebrania sura ya 10:35, anasema wala msiutupe ujasiri wenu, kwa sababu una thawabu iliyokuu. Kwa kama mtumishi unahitaji kuwa jasiri kuliko simba. Mwambie jirani yako, uwe jasiri kuliko simba. Simba sio mnyama mkubwa kuliko wanyama wote. Lakini simba anaitwa mtawala wa pori, mfalme, kwa sababu ya nguvu ya kujiamini. Simba ajui neno siwezi. Asubuhi, mchana wa leo hapa kuna masimba wengi ambao neno siwezi halimo kwenye kamusi ya mioyo yao, halimo. Kama neno siwezi halijaandikwa na Roho Mtakatifu kwenye kibao cha nyama cha moyo wako kwa wino usiofutika, neno siwezi linatumikaje kwenye kinywa chako? Kulikuwa na mtu anaitwa Mengi, aliandika kitabu akasema, I can, I must, and what? And I will. Mambo matatu. Anasema ukishasema I can, kila mlango unafunguka. Sikujua kama alikuwa na Roho Mtakatifu, lakini alitumia kanuni za wana wa ufalme. Sikiliza, unapokuwa mtumishi wa Mungu, neno siwezi halipo. Hiyo ndio siri ya mtu kusema ninajiamini. Biblia inatuambia nayaweza mambo yote, nayaweza ya wafalme, nayaweza ya wasomi, nayaweza ya matajiri, nayaweza ya maskini. Kila mahali unaweza ukafiti na ukatoka na ushindi kwa sababu unaweza. Namsikia mtu mmoja anasema amina. Kuna mmoja akapachikwa, akawa na majina mawili. Jina la kwanza aliitwa Mama Siwezi, na unajua jina la pili likaja Mama Sina. Yaani ukishakuwa uwezi hautakuwa nacho. Kwa kama hauwezi, haya majina mawili yanakuhusu. Ukiwa mwanaume utaitwa Baba Siwezi, alafu inamzaa Baba Sina. Lakini kama mtumishi wa Mungu alipo ndipo nilipo, yasiwezekana kwa jinsi ya mwili yatawezekana kwa jinsi ya kuwepo kwake. Kwa hiyo mimi naweza, tena naweza, tena naweza. Oh, mpigie Bwana makofi na sifa. Sikiliza, kuna wale watu wanauza bidhaa, wanauza bidhaa za mkononi. Anaweza kuwa na bidhaa amepewa labda hot pot ziko tatu zimebanana, unaiuza kama seti. Anasema hot pot moja 30,000, lakini anaambiwa utapata 3%.
Ya kila seti utakayouza. Ukipiga mahesabu inaumiza, kwa sababu kila seti anapata 900. Lakini unamuona anatoka Kigogo, kaingia Buguruni, katoka Buguruni, unamkuta huyo Gongo la Mboto, Vingunguti, huyo huyo paka lizame. Na huko kote anyamazi. Anaingia kwenye nyumba ambazo hajui kama ni wachawi, hajui kama ni waganga, hajui ni majambazi. Yeye anaingia tu, na akiingia lazima umuelewe. Kuna watu wamenunua bidhaa zao sio kwa sababu walipanga. Anaongea paka anakufikia, anakwambia mume wako akija chakula cha baridi hakimfai. Hotpot hii nakwambia siku tatu, siku tatu haipozi. Alafu hata ukiweka kitu cha baridi, ukiweka kitu cha baridi hakipoi, nakwambia. Yaani hakiyayuki, utaikuta vile vile. Kwa hiyo hotpot hii ina double function, moto na baridi. Unasema sijawahi kuona. Anasema yani hii hotpot haiharibiki. Unaweza ukaitumia miaka 5 haiharibiki. Mama chukua, chukua. Basi kutoka 30,000 na kupunguzia 1,000. Chukua, chukua. Wengi wanachukua vitu kwa sababu hao watu ni majasiri. Haleluya. Ni majasiri. Mchana wa leo namuona mtu mmoja, mtumishi wa Mungu, ambaye ni jasiri kuliko simba, ni jasiri kuliko wafanyabiashara. Yaani 900 katika 30,000 initia ujasiri huo. Lakini mimi napomtumikia Yesu napata uzima, napata amani, napata nguvu, napata umilele, napata heshima, napata kila fahari ya utukufu wa mbingu, na bado siwezi kumuuza. Natamka mbele za Bwana, utakwenda kumuuza Yesu kila mahali. Wewe ni mtumishi wake. Mwambie jirani yako, wewe ni zaidi ya wafanyabiashara wanaouza mahotpot. Wakati tunafanya ibada ya mjini pale, akaja dada. Mimi nashangaa ananichangamkia. Unajua wanajifunza kama anakujua. Aifaa kama anakujua vile. Hey, yani umependeza. Hey, yani jamani huyo fundi aliyokushonea. Hey, kumbe ni gia. Anataka moyo. Bila hivyo huo ujasiri huwezi kupata kumuuza Yesu. Una kitu cha thamani lakini huna njia ya kukitoa kwa sababu umepoteza ujasiri. Lakini mchana wa leo namuona aliye jasiri kuliko simba mahali hapa. Acha dunia ujijue kwamba huyo Yesu anapatikana bila senti. Kwa maneno yako tu mtu anapata maisha, na hautanyamaza safari hii. Nasema hautanyamaza. Kila nyumba utaingia, kila ofisi utaingia, mtaani utajulikana, kwenye njia utajulikana, utamuuza Yesu. Oh my God. Yule anapata 900. Sikiliza. Kuna watu wanakimbia mbio. Mbio za kawaida. Kuna wengine wanafanya boxing. Lakini siku zote wakifanya wanafanya ili wapate. Na wanachopata hakidumu hata milele. Wanapata tunu inayoharibika, lakini the way wanavyofanya, my God. Apostle Ndegi aliwahi kutuambia, my Jesus, kwamba kulikuwa na wakati jeshi linaandikisha vijana.
Kwa hiyo sasa wakatafuta nini sifa ili kijana apate kujiunga na jeshi. Wakaweka mbio. Haleluya. Wakaweka mbio. Kwa vijana wakaanza kuchomoka. Sasa kulikuwa na kijana anapenda jeshi kwa miaka mingi. Alikimbia mara ya kwanza akakosa. Akakimbia ya pili akakosa. Sasa hii ni ya tatu. Akasema safari lazima nipate. Kwa akaangalia kizuizi ni nini. Akatafuta kila kinachompa uzito, kinachomkosesha asifike wa kwanza. Alipokosa akasema labda ni chupi. Kwa akatoa ndawea akaweka pembeni, akachanja na kuambia huo ujasiri ulimpa kuwa wa kwanza, lakini apate kinachoharibika. Oh my God. Ujasiri ulionao unapoingia kwenye utumishi utakupa matokeo, na unachokipata kutoka katika mamlaka ya mbingu sio kinachoharibika, bali kisichoharibika, kidumucho hata milele. Oh my God, mpigie Roho Mtakatifu makofi kabisa. Sasa dada akaja akasema na bidhaa inaitwa Trevo, mpaka leo naikumbuka. Hii Trevo ni juice inaponya magonjwa 58. Yaani ukimaliza chupa moja magonjwa 58, hata yale ambayo huyajui yatakuwa yamepotea kwenye mwili wako. Oh my God. Unaona ujasiri, ananidanganya. Unajua ananidanganya, lakini ananishawishi kwa ujasiri. Ukimwangalia haonyeshi kudanganya. Anaonyesha anaongea kitu live, kitu cha ukweli. Oh, haleluya. Ndivyo utakavyotokea. Utaongea mambo ya ukweli na uso wako na maneno yako yataonyesha ukweli ulioubeba kwenye maneno yako. Unajua usimtangaze Yesu kama unafanya labda. Unaposema habari za Yesu sio za kubahatisha. Ukisema Yesu anaokoa, wewe ni ushuhuda, hata wewe kuwa hivyo. Unasema kwa ujasiri kwa sababu wewe ndio bidhaa iliyo dukani iliyo experience utukufu wa Yesu. Unasema unaniona mimi? My God. Unasema kila kibaya cha duniani kilikuwa kwangu. Nilikuwa siwezi chochote. Mimi nakumbuka nilikuwa najua mimi ndo nitakufa. Huyu Yesu mzuri, hebu mpigie makofi. Pigie makofi. Kule kwetu babangu mkubwa akafa, shangazi mkubwa akafa, shangazi wakati akafa. Sasa akabaki mwingine, wakabaki wawili. Sasa huyo mwingine ndio alikuwa anakusanya watu wote tunaokaa Dar es Salaam. Sasa ikatokea kitu kwenye maisha yake kwamba mtoto wake aliyempenda akafariki kwenye mazingira ya kutatanisha. Hakuelewa nini kimemuua mtoto wake. Lakini mtoto wake alikufa baada ya kuoa. Alikaa kwenye ndoa mwaka mmoja. Alimuoa msichana mrembo, msichana wa msaada, msichana wa maana, wa viwango. Yule mama akaona nimepata mama, nimepata mtoto, nimepata mlezi. Baada ya mwaka mtoto wake akafa. Katika majira hayo hayo, siku moja akaenda kanisani akiwa na gari jipya. Alikuwa anajiweza huyo mama, akiwa na gari jipya akapaki. Magari ni mengi yamepaki kanisani.
Ibada imeisha, ni gari lake tu halipo, gari lake halipo, ndio jipya, lina wiki halipo. Zile kutu zikaanza kula lile la mtoto, na huku kukaa, yule mkwe akasema nimepata mchumba naolewa. Hey! Siku moja tusiofikiria tukasikia kapelekwa hospitali. Baada ya masaa 3 tukasikia ameondoka. Tayari unamzika mtu ambaye hata hujui kwa nini amekufa. Kumbe kuna vitu vinatafuna, vinatafuna. Ndio maana lazima tutoke. Huyo mwanamke alikuwa ni ndugu yangu, lakini kukufungulia mlango hivi uongee ana mashida yote. Kuna mashida yake tuliyajua baada ya kufa. Alikuwa hasemi, hasemi, amekaa tu katulia, vitu vinamtafuna katulia. Nataka nikwambie Bwana atakupeleka hata kwa waliotulia namna hiyo. Hawatakufa kama kufa wakibudu katika jina la Yesu. Sikiliza, ilipoenda shangazi yangu tena mwingine akafa kwenye mazingira huwezi kuelezea. Sauti ikaja ikasema, kwa nini wewe usiwe next? Haleluya. Sasa nikawa naanza kusikia kuna kitu, kuna kitu, kwa sababu wote wanakufa kwa moyo. Kwa nikaanza kusikia kuna kitu, kuna kitu. Haleluya. Nikasema hiki kitu kinaweza ikawa kimewaua wote, lakini kimepigwa marufuku kwenye mwili wa Lilian Onesmo Ndegi. Kimepigwa marufuku. Na kwa nini kipigwe marufuku? Kwa sababu nimebeba kusudi la kumtumikia. Huyo dada alipokuja akasema Trevo inaponya magonjwa 58. Nikamwambia Yesu anaponya yasiyokadirika, huwezi kuyahesabu. Nikamwambia sio tu anakuponya, lakini anakupa uzima kisha unakuwa nao tele. Haleluya. Sasa ujasiri wake ukapambana na ujasiri wangu. Akakuta kwamba sio yeye anayonimeza bali mimi nikamfunika. Haleluya. Akasema huyo Yesu ambaye ni zaidi ya Trevo, nafikiri ndiye ninayemhitaji. My Jesus. Ni wakati wa kulitumikia kusudi la Mungu. Na waona majasiri walioinuliwa mahali hapa. Nasema nawaona majasiri walioinuliwa mahali. Mpigie Bwana makofi na sifa. Simama kwa miguu yako. Asante Roho Mtakatifu. Unaweza. Hey. Unaweza. Unaweza. Hey, Yesu. Unaweza, hey. Bwana. Unaweza. Mwambie kwa sauti unaweza, eh.
Unaweza,
Yerebosakatamana.
unaweza,
Naweza.
unaweza.
Mwambie Bwana unaweza, unaweza, unaweza. Mwambie Bwana unaweza, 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 unaweza. Oh, unaweza Bwana, unaweza. Hey, Unaweza Yesu, unaweza, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza, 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 unaweza. Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, unaweza. Peke yako Bwana unaweza, unaweza Bwana, unaweza Yesu, hakuna nguvu kwako Bwana, unaweza, unaweza. Inua mikono yako juu kwa sauti. Unaweza Yesu, unaweza, Yesu unaweza, unaweza Baba, unaweza Baba, unaponya, unaponya magonjwa yote, unaponya Baba, Yesu unaponya.
Anza kumshukuru kwa ajili ya kuwepo kwake. Mshukuru kwa ajili ya akili zake ndani yako. Shukuru kwa ajili ya ujasiri wake ndani yako. Shukuru kwa ajili ya roho ya kuweza ndani yako. Shukuru kwa kuwa ameachilia majibu. Nataka nisikie wale waliozamu, nataka nisikie. Nataka nisikie watu wanasema asante Bwana, asante Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Nataka uone ukisema asante Bwana kwa kuniita, kwa kunipa neema, kwa kunipa kibali, kwa kunitambulisha, kwa kuachilia uwezo. Asante Bwana, asante Bwana.
Nakushukuru Mungu wa uweza. Hakika Bwana unaweza. Hakika Bwana unaweza.
Oria baba ya kasama.
Hata sasa wewe ni Ebeneza.
Ende kendere bobosa.
Tunakuona Mungu wa uweza ukifanya. Tumekuona Mungu mkuu ukitenda. Tumekuona Bwana ukituhudumia. Tumekuona e Bwana. Nasi tunakiria kwamba unaweza.
Utendaji wa mbingu kwa mahali hapa. Kuna watu 10 Mungu anawainua. Kuna watu 10 Mungu anawainua kwa ajili ya kuugua juu ya vizazi vya Mungu. Ni watu 10. Oh my God. Unasikia mzigo wa maombi kwa ajili ya watoto wanaoharibiwa, wanaoteswa, wanaodhalilishwa, waliovamiwa na roho za hukumu, wakiingizwa kwenye mambo ya ajabu ya kutisha. Watu 10. Oriabasakata. Bwana anatenda makuu mahali hapa. Kuna watu 10 wamepewa mzigo mahali hapa. Kama unatambua, nataka usogee hapa mbele, kwa kuwa Bwana amekupa ofisi tayari. Bwana amekupa ofisi kuugua kwa ajili ya watoto. Moyo wako unalia na kuugua kwa ajili ya watoto mpaka nuru ing'ae mioyoni mwao. Kama unajitambua, naomba sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele, uwepo wa Bwana kwa mahali hapa. Robo seketa ya maraba. Rande kemokota ya basaba. Remo seketa. Bwana anagawa ofisi. Bwana anagawa ofisi. Bwana anagawa ofisi. Oh, asante Yesu. Watoto hawataharibiwa, watoto hawataangamia, hawatateswa, hawatadhulumiwa haki zao. Watoto hawatanyanyapaliwa, watoto hawataambukizwa vitu visivyofaa. Oria maseketa. Yona rama maseketa. Hebu inua mikono kuelekea watu. Asante Bwana. My Jesus.
Roho Mtakatifu, moyo wangu hautatulia wala hautanyamaza mpaka nimemuona kila mtoto akiwa na hatima yake. Roho Mtakatifu, utaifundisha mikono yangu vita, na mkono wowote uwe wa rohoni uwe wa mwilini utayaachia maisha ya watoto. Baba, katika madhabahu yako rehema itakuwa kubwa juu ya maisha ya watoto wetu, juu ya taifa na dunia. Roho Mtakatifu, utanipeleka katika ulimwengu wa roho. Watoto wengine watakuwa wakinyakuliwa kama kutolewa kwenye kinywa cha simba. Baba, asante kwa kuwa hukumu ya watoto imeondolewa, kwa kuwa nimeamua kusimama palipobomoka kwenye maisha ya watoto kwa neema uliyoachilia kwangu. Roho Mtakatifu, asante. Hebu omba, shukuru. Shukuru kwa ajili ya assignment. Shukuru kwa ajili ya uwajibu.
Jehova, asante. Hili ni agano na wewe Jehova Shama.
Shukuru kwa ajili ya uwajibu.
Hili
Mwambie Bwana